Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini umezindua kituo kidogo cha uchangiaji damu kilichopo Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam.
Uzinduzi huo umeambatana na uzinduzi wa vituo vingine vya afya vilivyopo wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kama vile Amana, Mwananyamala, Sinza, Vijibweni na Mbweni. Vituo hivyo vimejengwa kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali ambao ni hospitali ya CCBRT, hospitali ya Mbweni Mission, MDH, Umoja wa Wamiliki Hospitali Binafsi na halmashauri za Temeke, Ilala na Kinondoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kituo cha Mbagala, ambaye amesisitiza wananchi kuchangia damu.
Leo nimeshiriki uzinduzi wa kituo hiki kidogo cha kuchangia damu hapa Mbagala Rangi Tatu. Huu ni mwendelezo wa juhudi za mkoa wetu wa Dar es Salaam, mpango wa damu salama na wadau wetu katika jitihada za kusogeza huduma za kuchangia damu karibu na jamii. Kama alivyoeleza mganga mkuu, tulijiona kama ni tatizo na tukajiuliza kwa nini watu wetu wafe. Lakini mara nyingine tukagundua mtu anaweza kuwa na nia kabisa ya kuchangia damu, lakini atoke Pemba Mnazi mpaka aje hapa Mbagala Rangi Tatu kuchangia damu kwa hiari. Hiyo nayo ilikuwa ni kikwazo kwa watu. Au atoke Bunju aje mpaka Mwananyamala kwa gharama yake mwenyewe, hiyo nayo tuliona ni kikwazo. Kwa hiyo tulipolitazama hili tukasema, nadhani hebu tusogeze hii huduma karibu na watu. Ndio maana sasa tukasema lazima tuongeze vituo vya kufanya au uchangiaji huu wa damu salama.
Mkoa wa Dar es Salaam una mahitaji makubwa ya damu ambapo kwa mwezi unahitaji chupa 4,000 wakati damu inayopatikana ni chupa 2,000 tu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.